Daktari alichokiomba, ameomba achukue vipimo. Akishachukua vipimo amtibie hapa nyumbani kuliko kule hospitali.
Ndio amesema hivi mjumbe atakuja kuonana na wewe. Sawa mwanangu?
Sawa, itabidi nifanye hivyo.
Haya, sasa kuna lingine nilikuwa nataka kusahau. Toka ameondoka Feti, hujaenda kuangalia mazingira kule nyumbani kwake. Hebu naomba leo nenda pitia kule uangalie wale wasichana wa kazi aliowaacha. Je, wanaweka mazingira vizuri? Mwenzia asije akakulaumu.
Kwa hiyo mama, unataka ng'ombe nimpelekee muuza supu anifugie, si ndo manake?
Usiongee hilo mwanangu, kwa sababu alivyoondoka akakukabidhi wewe nyumba yake. Sasa na wewe umetupa mti na jongo lake. Mpaka leo hujaenda kuangalia mazingira ya nyumba.
Nisikilize mama, nikwambie kitu kimoja. Mimi pale sawa alimwacha mfanyakazi wake na akanikabidhi mimi, lakini aliyemkabidhi kwangu mimi ni adui. Kwa sina haja ya kusema kwamba niende kwa Feti kaone ile nyumba. Na hisi umenielewa mamangu.
Kwani ukienda pale unamfuata yeye, unafuata nyumba ya Feti? Huwezi jua wanaiangaliaje ile nyumba. Kama alikuwa hana shida ya kukueleza kwamba niangalie nyumba yangu, angewakabidhi wasichana wa kazi. Lakini mbona alikukabidhi?
Okay, sawa, nitaenda.
Haya mwanangu, mimi nitashukuru. Sasa wewe sijui unaenda kazini, sijui unafanyaje, sijui unaenda kumuona mjumbe.
Hapa inabidi ni force kwanza nikaonane na dokta kwanza nijue je, kinachomsumbua shangazi ni nini.
Haya, nitashukuru mwanangu, ngoja na mimi nikapumzike.
Haya mama, baki salama.
Haya baba, na wewe nenda.
Mama poleni. Poleni sana. Nilikuja jana hapa kwa ajili ya kuchukua vipimo vya mgonjwa wenu na nimeenda hospitalini kwa ajili ya kufanya hivyo vipimo ambavyo nilichukua hapa, ambavyo ni vipimo vya damu pamoja na mkojo. Kwa hiyo tumefanya check up ya vipimo vyake vyote ambavyo tulichukua, lakini tumekuja kubaini kwamba hana tatizo lolote. Kwa hiyo labda ningeomba tuangalie upande wa pili. Kama ikiwezekana apelekwe kanisani au msikitini, inaweza kawa kafanyiwa mambo yasiyojulikana.
Dokta, pamoja na ufundi wako wote na elimu yako yote uliokuwa nayo, umeshindwa kugundua kwamba tatizo ni nini mtu anatoa harufu kiasi kile?
Mamangu, tatizo sio mimi. Tatizo ni vipimo ndo vinavyosema, na vipimo ndo tunavyoviamini katika utendaji wetu wa kazi. Kwa hiyo nilichokuwa naomba ni mumuombee, maombi pia yanahusika. Sio kila kitu labda ni ugonjwa kama unavyojua wewe. Pengine pia maombi yanahusika, inawezekana kuna vitu vingine ambavyo visivyojulikana. Tuweze tukaingia kiundani zaidi, lakini kivipimo vinavyosema ni hana tatizo lolote, yuko safi kabisa. Na nina uhakika na kazi yangu.
Asante dokta.
Basi ndio hivyo mamangu.
Karibu sana.
Hamna shida, utamsalimia pia bosi wangu Kapipi ambaye amenileta hapa kwamba nilikuja kwa ajili ya kutoa majibu.
Sawa dokta.
Naweza kwenda.
Haya, karibu. Ina maana wifi anaumwa na nini? Sasa kama vipimo vimesema hana ugonjwa. Haya sasa ni matatizo mengine makubwa tena mapya. Mtu ananuka tu jamani. Haya, ngoja nimngoje mwanangu Kapipi nimueleze ya majibu. Sijui twende tupite njia gani sijui sasa. Hey, wow mama, karibu.
Asante mama.
Karibu ndani mama.
Asante, shikamoo.
Mama, Karibu.
Asante.
Oh. Jamani.
Tulie, Edith.
Karibu mwanangu.
Asante mama.
Hivi mwanangu, hichi ninachokiona na akili yangu inavyonituma ni kweli au?
Nini hicho mama unachouliza? Kwa nini unauliza hivyo mama?
Huyu mwanajeshi wa lini na ni wa nani?
Huyo ni mwanangu.
Mjukuu wangu?
Mjukuu wako, mtoto wa Kapipi.
Una maana huyu ni mtoto wa Kapipi?
Ndiyo.
Haya ninayoona kwenye macho yangu ni kweli au?
Kweli kabisa mama.
Usina unanitania. Eti anaitwa nani?
Jina lake anaitwa Gift.
Hebu niangalie babu, niangalie. Kweli Husna unanitania?
Kweli kabisa mama, sitani. Ni kweli kabisa, ndiyo.
Ni kweli? Gifti, Gifti babu. Nigaie pipi, nigaie pipi, anigaie babu yangu. Kanuna huyo na anafanana na baba yake. Baba yake hivi hivi alikuwa na nyusi nyingi.
Mwanajeshi.
Nakwambia kisirani kama baba yake. Copyright.
Yaani anafanana hatari.
Haki ya Mungu. Ukapotea kabisa, kumbe unakuja kutuletea mgeni.
Hamna, nilikuwa busy busy kidogo kwanza.
Eti babu, babu.
Ehe mama.
Babu.
Huyu Kapipi yuko wapi?
Kapipi. Ameenda kazini.
Ameondoka asubuhi leo? Kwa baadaye anaweza akarudi jioni au?
Atarudi mama.
Huwa anawahi au atachelewa? Maana sisi tunaondoka leo leo.
Usifanye namna hiyo utaniuzi. Kwa sababu saa zake ni zile zile za kurudi kazini, lakini tabia ya kuja mchana hana kuja kula nyumbani. Yaani leo leo umekuja leo alafu umekuja na mtoto hamjui. Mimi mwenyewe ndo nimemuona leo, useme unaondoka kama umekuja porini.
Tulikuja kumwangalia mara moja, maana sisi hata hatukai.
Vibaya mwanangu namna hiyo. Sasa leo mtalala kama ni tambara la kufunga kiunoni tena kumnunulia pampazi, ni nguo ya juu nitamvalisha ya baba yake leo. Yaani hapa ni nyumbani kwako, useme nimekuja kumwangalia mara moja kama mpita njia.
Sasa mama, hapa sisi tumetoka kliniki, hatuna chochote, ndio tuna hivi tu.
Haraka ya kuondoka hivyo kama umefukuzwa. Kwa sababu gani? Haya kwanza niambie, haya ilikuwaje?
Hamna mama, hiyo ni story ndefu kidogo. Nitakwambia hata baadaye au kesho.
Sasa ulivyokuwa unataka kuondoka ungeniambia saa ngapi?
Ningekuja kukwambia, si ningerudi tena.
Basi badilisha nguo zako, ingia chumbani kule kabadilishe nguo, uingie jikoni ukapike. Hapa ni kwako.
Haya sawa mama.
Haya. Haya haya. Na mjukuu mwenyewe naye hanitaki, sijui hajanizoea.
Itakuwa hajakuzoea.
Atanizoea tu. Wale walikuwa wanasema mtoto wangu hazai. Si huyu amezaa. Umeona mama? Ngoja aende akapike chakula. Umesikia babu eh? Wale waliokuwa wanasema mwanangu hazai. Hebu angalia kaleta copyright sura na mwanangu. Sasa watashikwa na aibu zao. Tutaona wale waliomroga kama walimroga mwanangu. Basi babu, basi babu yangu eh. Unataka nini babu? Unataka nini? Hebu shika, shika. Ona, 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 ona. Nakwambia Priva akija atafurahi leo. Copyright nakwambia wanavyofanana mtoto. Jamani. Mungu anajua kuangaza. Haya basi babu yangu. Basi babu. Hebu muangalie mama, mama, mama. Mama huyu anakuja. Haya nyamaza. Nyamaza, twende kwa mama eh. Twende kwa mama jikoni. Haya twende. Twende kwa mama jikoni eh. Haya twende kwa mama.
Samani, unaweza kunisaidia maji ya kunywa?
Basi sawa, subiri nakuletea.
Ina maana siku hizi vyombo hamna, hata glasi ya kunywea maji hamna. Tunanywea takataka gani hizi?
Wewe umekuja kwa watu kuomba maji. Kunywa maji, ondoka.
Sikilize, mali zilizopo ndani ninazijua na nazitambua. Kwa hiyo hizi takataka hizi iwe mwanzo na mwisho nikikuomba maji sitaki kunywea kwenye takataka kama hizi. Sawa?
Kama upo kwako utanywea nyingine, kama umekuja hapa utanywea hizo hizo. Kwa kitendo nilichokufanyia kuanzia leo naamini utakuwa wa kwangu.
Natamani nijidhuru moyoni, ila siwezi, nitamkufuru Mola aloniumba, maana sioni wapi upendo, sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani, kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, laana ya mama,